Ya kiroho tuache kurukaruka, yani tuna skip mambo ile inafaa katika maisha yetu, tutakuwa wa kusaidika na hatutatingizika, hata kama wakati wa ukame kama na huu umetokelezea, wakati wa janga kama na hii umetokelezea, hatutatingizika, hatutatingizwa na jambo, kwa sababu tumewekwa katika misingi ya kuamini Mungu na kumtumainia kwa jambo lolote. Hapo ndipo ninasema kulinda mioyo yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji aliongea na akasema ya kwamba ati inside our hearts is where decisions are made. Na hizi decisions ambazo zinafanyiwa katika mioyo yetu zinaweza kuwa mbaya ama ziwe nzuri. Na hizi decisions ambazo zinatokana na mioyo yetu, either bad or good, ni kulingana na chenye wewe mwenyewe umejifeed nacho, kwa sababu huwezi toa chenye ambacho hakiko ndani yako. Hivyo ndivyo alituambia, sababu moyo unapika mambo mengi, moyo uko na mambo mengi sana imebeba, na ule utajiri ambao uko katika moyo wako, that treasure, kwa sababu katika hii chapter ya Matthew chapter 12 35 aliliguza na akasema ya kwamba a good man out of the good treasure. Bwana asifiwe sana. Kile kiko ndani yako, ule wingi, ile hazina ambayo iko katika moyo wako, ati of the heart brings forth good or bad things. It will depend. Moyo wako umebeba nini? Ni hazina zipi ziko katika moyo wako? Na hizi hazina, tunarudi pale nimeongea mambo na msingi, sababu kweli kabisa kama haujaweka katika hii misingi, hutaweza kutembelea katika hii neema ya matendo mema, kwa sababu matendo mema sana sana inatokana na tabia zenye mtoto amelelewa nazo. For example, tunaambiwa sisi kama wazazi, lea mtoto wako vizuri. Kama ni kiboko, mama usiweke chini, tandika huyu mtoto kabisa, ukimwelekeza katika zile njia zinafaa. Na ni kweli hata sisi wakati wenye tulikuwa tunalewa, viboko zilikuwa hapo kwa wingi, unatandikwa mpaka unatoroka sababu ya ile vita unaonyeshwa. Na ndio labda mnaona products kama hizi, sio nyakati kama na hizi zenye tuliambiwa tusichape watoto tena. Nyakati zetu tulikuwa tunatandikwa kweli kweli, na yenyewe ukiangalia watu ambao walikuwa wa hapo mbeleni, tabia zao zilikuwa vizuri sana. Na ndio sasa hata siku ya leo unasikia hata walimu wakisema, si mlituambia tusitandike watoto? Angalieni venye saa hii hata mmelemewa na watoto wenu sababu wako nyumbani. Sasa wanatulaumu sisi wazazi, tulisema watoto wasitandikwe, na sasa saa hii tunasema tunataka kurudishia watoto walimu sababu wametushinda kama wazazi. Na hii ni nini? Kwa sababu huyu mtoto ulikataa kumweka katika misingi ile inafaa. That means hata kesho yake ile kitu inatoka katika maisha ya huyu mtoto sio kitu mzuri, ni tabia mbaya. Lea mtoto ukimwonyesha kuna Mungu, lea mtoto ukimwonyesha njia za Mungu, na huyo mtoto hata akiwa mtu mzima hatatoka katika hizo njia, labda akijitakia yeye mwenyewe. Na sasa hiyo misingi ndio tunaambiwa ndizo hazina, sababu yenyewe ukianza kuambia mtoto mambo mazuri akiwa kama sasa tuseme amefika age ya job, saa hii ndio ninamuonyesha kuna Mungu, sikumweka katika hiyo misingi hata akiwa mdogo nikampeleka mpaka Sunday school. Hiyo mambo inaleta shida, hata anashindwa na kuadjust. Kama hii mambo na corona tunashindwa tuta-adjust namna gani, kwa sababu imetokea tu, sio kitu tumekuwa nayo, ni kitu tu imetokea tu. Ni hivyo hivyo tu, mtoto mtokelezee tu kwa jambo, na wakati wa Kutambaa na katoto tu kanainuka tu na kanaanza tu kukimbia tu kukimbia tu kukimbia tu, kaliskip hiyo nini, huo muda wa kutambaa. Na hiyo ni lazima ipitie kwa kila mtoto, ni lazima atambae. Unastukia kesho yake huyo mtoto mwenye ambaye tayari amesimama na miguu na amekimbia, amerudia ile tabia sasa tena ndio anataka kutambaa. Na hiyo stage alipita, mpaka unashangaa huyu mtoto kwani anarudi nyuma, sababu aliskip hiyo. Na hiyo ni treasure ambayo imewekwa katika maisha ya mtoto katika huo msingi wake. Na hivyo hivyo tu katika maisha ya kiroho ni the same. Ukiskip hatua moja katika maisha ya kiroho, treasure zenye ambazo zinaendelea na kuwa multiplied katika moyo wako, utatoa zingine ambazo hazifai. So the moment ambao tunaokoka, tunafaa kujua ni step gani ambayo tunahitaji kuchukua katika maisha yetu, katika maisha ya kiroho, ndio tuweze hata wakati wenye ambao hizi treasures zinahitajika zitolewe katika maisha yetu, tutatoa treasures ambazo ni mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu ndani ya moyo wa mtu hizo treasures zinatoka either bad or good, na itategemea na umewekwa katika misingi gani. Kama uliwekwa katika misingi mzuri, treasures zenye zitatoka hata kwa wakati wenye ambao labda ni wakati mgumu, ni treasures ambazo ni za faida kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua tulisikia hata kwa news wanatangaza venye mambo imeharibika kwa watoto wetu, kutoka watoto wa miaka 10, wasichana wetu, vijana wetu, ndio hao wamejihusisha kwa mambo mengi ambayo hayafai, sababu saa hii wasichana tu ndio wanatangazwa tu, wanatangazwa. Sasa wamama waliacha kuzaa, wasichana ndio wanazaa, ndio wanajizalia. Wasichana wa shule wa miaka 10, hiyo inashangaza dunia mzima. Na vijana chenye hawako wamejaribu kufanya ndicho wanajaribu kufanya. Kama ni kulewa, wamelewa tu, wamevuta tu bangi, wametembea na wenye ambao ni wezi na huku wanashika watu geta. Ndio hao mambo mengi ambayo wanafanya, sio wasichana peke yao. Na unapata ya kwamba hii sasa ndio treasure ambayo sasa inajidhihirisha wazi yenye ambayo iliwekwa katika maisha ya watoto. Sababu huyu mtoto hakuambiwa hapana, hii njia unaenda nayo sitaki. Hakuambiwa ukijihusisha kwa hii misingi utapotea. Na ndio tunaongea hata na nyinyi siku ya leo, tunawaambia ni ya kwamba ni lazima kama kweli umeamua kufuata Mungu, uingie kwa Mungu na miguu yote mbili, sio mguu mmoja iko pande ile na mguu ingine iko pande hii. Kama ni kwa Mungu ni kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu kuna yale tutavuna na kwa shetani kuna yale tutavuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unapata ya kwamba katika ile Psalms ambayo mchungaji pia alisoma, Psalms chapter Zaburi chapter 1 verse 1 hapo, hiyo yenye inahusiana na mambo na kukaa katika njia za Mungu, kuenenda katika mienendo ya kiungu. Sheria za Mungu tuzingatie, wale tunaenda na wao tuangalie ni zipi vikao tunakaa, tuangalie ni vikao gani tunakaa, kwa sababu wakati wenye tutakaa na watu ambao hawaendi katika njia mzuri, mara nyingi tunapata wanatuwini, and that is not the will of God. Tunaambiwa vikao vyao tuachane nao, tuache msaha na wao, tuache kuongea vile wanaongea, tuache kutembea vile wanatembea, kwa sababu tutapotea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nilikuwa ninaangalia kulingana na hii mambo yote ambayo tumekuwa tukifundishwa mambo na kulinda mioyo yetu, na saa hii tumejielewa sisi ni wateule. Kuna kitu Mungu ameweka katika maisha yetu, kuna hiyo huduma Mungu anataka tuendelee na kuifanya kumhusu. Nikawa nikiangalia mambo na maisha ya Samson. Bwana asifiwe sana. Maisha ya Samson. Samson amezaliwa na Mungu amemchagua, kama vile tu hata sisi tulizaliwa na Mungu akatuchagua.
Bwana, wakati tulisema sasa tumeokoka na tumeacha njia zote mbaya, wakati huo tulishikana na Mungu, na wakati huo Mungu akaanza kudeposit mambo mazuri katika maisha yetu. Excuse me. Mungu akaanza kudeposit treasures zake katika maisha yetu, katika maisha yetu, katika maisha yetu, kwa sababu sio hivi tulikuwa wakati huo, tulikuwa hatujaokoka. Labda hata kama kulikuwa na mambo ilikuwa inafanyika katika maisha yako, sio mambo ambayo ingekufurahisha, lakini ona venye Mungu alikam na akatu change, akabadilisha hali ya maisha yetu. Labda haukuwa unaweza kuimba, na sasa unasimama hapa, unatuongoza kwa worship, unatuongoza kwa praises. Wewe haukuwa unaweza hata kuomba. Mungu amekuneemea, amekujaza na hizo nguvu hata za uombezi. Wewe ndiye unaombea wadugu na wadada, hiyo neema iko juu yako. Wewe ndiye huombea bishop, wewe ndiye huombea hii huduma. Mungu amekuneemea kwa sababu tunapoamini Mungu anaweka hazina katika maisha yetu. Kila mtu anapewa chake, kila mtu anapewa chake, na chako sio changu na changu sio chako. Kila mtu kuna kile kimewekwa ndani yako, sababu tunaokoka na tunapokea Roho wake, na huyu Roho wake ndiye amejaa hizi vipawa zote ambazo anaachilia juu ya maisha yetu, na anainua kila mtu kutoka from one glory to another, kila wakati vile anataka, kulingana na wewe vile unatamani. Kila mtu ako na kitu, hakuna mwenye anaweza sema hana kitu, sababu Mungu sio kama mwanadamu ati anapendelea huyu hapendi huyu. Sisi wote anatupenda, na kulingana na vile umetaka anakupatia. Bwana asifiwe sana. Na sasa kama kweli Mungu ametuamini hivyo na ametumainia mazuri kutoka kwetu na ameachilia hizi vipawa juu ya maisha yetu, we have to take a lot of care. Bwana asifiwe sana, sababu hii sio mapenzi ya shetani. Shetani hataki tubarikiwe tukiwa katika nyumba ya Mungu, hataki tuinuliwe, hataki tutumikie Mungu katika hizi vipawa, na ndio unaona analeta kuchanganyikiwa katika maisha ya wateule wa Mungu. Kweli kabisa, umebeba huyo Mungu mkubwa hivyo, amekuaminia katika kuombea taifa letu, amekuaminia katika kusimamisha kanisa la maombi. Wewe ndio wa kutuimbisha hapa, unaleta utukufu wake hapa. Amen. Tuwe watu ambao hatujielewi tena, lazima tujielewe na tujifahamu, na hapo ndipo makosa inaingilia, sababu usipojitambua, usipojielewa, utakuwa na shida kubwa sana. Acha nisianze kuvunja sheria. Hiyo joto nawaambia, naisikia tu hapa, neema inatutosha. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati wenye sisi tulikuwa tunalewa, yani tunalelewa huko ushags, sisi hatukuaga na maisha ya huku mtaa, ni ushags. Na wacha nikuambie, katoto ka msichana tulikuwa tunaangaliwa sana, sababu wacha hivi sasa, unaona ati kama siku ya sasa hiyo nguo ungekuwa umefunga leso kama ni nyumbani, sababu kuonwa magoti hapa, hata unatandikwa na unaambiwa kaa kama msichana.
Anaishi sio maisha ya utauwa. Ameshindwa na kulinda moyo wake. Kipawa ako nacho, lakini ameshindwa na kulinda moyo wake. Hana shida na moyo wake, hajali. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa unasoma hiyo story ya Samson iko katika Judges kuanzia hapo 14, 15, 16 hapo. Hiyo ni homework utaenda kujisomea. Hatuna masaa hiyo mingi. Samson amezaliwa kwa kusudi la Mungu apiganie Wayahudi watoto wa Mungu kutokana na mikono ya Wafilisti. Na immediately alipozaliwa Roho wa Mungu akawa juu ya maisha yake. Na ni kama venye tu hata sisi tunazaliwa upya. Immediately tunapookoka, the Holy Spirit of God kama upon us. Na tunakosa kukaa sasa watu wa kawaida tena, tunakuwa wateule wa Mungu. Alizaliwa na Roho wa Mungu akajaa katika moyo wake na katika maisha yake, kwa sababu alichaguliwa hata kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, na Mungu akajua huyu nitamtumia kwa wakati huu, kwa sababu watu wangu watakuwa wanahitaji mtu wa kupigania mikononi mwa maadui wa Filisti. Na sasa na sisi Mungu ametuteua, ametujaza na Roho wake Mtakatifu, na alijua kwa wakati kama na huu, wakati huu mgumu hivi, nitakuwa na wateua, nitakuwa na watu ambao watanisimamia hata kwa wakati huu mgumu hivi. Kunao ambao nimejaza Roho wangu na watasimama kwa niaba ya jina langu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama yenyewe kunakaa namna gani, kutapatikana mmoja, na ni wewe, ni mimi, tumechaguliwa kwa wakati huu. Mungu aone kweli kama kunaye atakayesimama na jina lake. Na lazima tujifahamu wapendwa, ni lazima tujitambue, ni lazima tulinde huu uteuo ambao Mungu ameweka katika maisha yetu. Lazima maisha yetu iwe ya kitofauti. Na unapata ya kwamba Samson katika kutojielewa, katika kutojifahamu, anajiingiza kwa mambo ambayo hayamfurahishi Mungu. Anaenda kule ambapo hafai kuenda, anaingiana na watu ambao hafai kuingiana na wao, hata anaoa kwenye ambapo hafai kuoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tutakaa aje? Kwa sababu Mungu ametuchagua kwa wakati huu na ameona tutatomboa, kwa sababu ni mapenzi yake. Katika Proverbs 14 verse 1 hapo inasema ya kwamba Proverbs 14, the wise woman builds her house, but the foolish pull it down with her hands. Sasa hapo katika wise woman, mwanamke anaweza simamia jenda yeyote. Sasa tuseme sasa, weka sasa jina la wewe mwanarika, mwana youth, a wise youth, a wise lady, a wise young man. Sasa ni mimi, ni wewe tunaongeleshwa siku ya leo. Ati yule mwanamke mwerevu kulingana na Biblia, mwenye ambaye ako na hekima, anajenga nyumba yake kwa mikono yake. Kwa hivyo tuko na nguvu, sababu leo ni sisi tunaongeleshwa kama wanarika, ya kwamba kijana mwerevu, kijana mwenye ambaye ako na hekima atajenga nyumba yake na mikono yake. Mikono yako wewe mwenyewe, sio mikono ya mwenzako, wewe mwenyewe, kutokana na wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
A wise one, mwenye ambaye ako na wisdom, na hii wisdom Kutokana na moyo, sababu hapa ndipo factory iko, tuliambiwa hivyo, ndio factory. Kutokana na chenye ambacho kinatoka hapo, hiyo decision ni wewe tu mwenyewe utajifanyia. Kama utataka kusimamisha nyumba yako ama utataka kuibomoa wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hii willpower ambayo iko ndani yetu, ambayo iko deposited kwa kila maisha ya mtu, ni ya kukuongoza ufanye mazuri ama ufanye mabaya. Na ndio sasa hapa hata inakujanga kama mtu ni mzima na ako na akili timamu, hachaguliwi jambo na mtu. Hata sisi tunapofikisha miaka 18 katika taifa letu, na useme utajisimamia, sitaki mtu mwingine kuhusiana na maisha yangu, hapo inapitishwa kweli kweli. Hakuna mtu wa kukubisha, sababu sasa you are not a minor anymore. Wewe ni mtu mzima wa kujiamulia wewe mwenyewe. That means maisha yako iko mikononi mwako, moyo wako uko mikononi mwako, na kulingana na chenye wewe utadecide out of your heart, hicho ndicho utajifanyia. Kama unataka maisha yako iwe mazuri, itakuwa mazuri. Kama utaamua maisha yako iwe mabaya, itakuwa mabaya. Ndio unaona hata katika kiungu kuna hii sasa, tulisema hatutaki shetani tena, tunataka Mungu. Hatutaki kuenenda katika hizi njia ambazo sio za wokovu. Tunataka hizi njia mzuri za wokovu. Tunataka kuishi maisha matakatifu, na tukaachana na yale yote tulikuwa tunafanya hapo mbeleni, na tukaanza safari nyingine mpya na Yesu. Bwana asifiwe sana. Tukajiamulia hapa, hakuna mwenye aliletwa kwa lazima. Mchungaji aliuliza ni nani anataka kuokoka, na ukaamua ukasema, mimi nataka kuokoka siku ya leo. Kila mmoja wetu, hakuna mwenye alisukumiwa ati ingia kwa wokovu. No, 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 no. You made your own decision ya kwamba ninataka kuacha hii yenye nimekuwa nikitembea nayo, na sasa ninataka hii maisha mengine mapya ya Kristo. Na hapo hapo tu, hata kulingana na maisha yetu, unakaa chini, unajiita kwa mkutano wewe mwenyewe na moyo wako, na unasema kuanzia leo maisha yangu itakuwa namna hii, maisha yangu nitakuwa ninaiendelesha hivi, kwa sababu willpower iko ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na decision hautamikiwa na mtu mwingine, ni wewe mwenyewe, wewe peke yako. Your life is in your hands. Maisha yako iko mikononi mwako. Ni wewe utajua venye utaiendelesha, ni wewe utajua venye unafaa kukaa kama kijana.
Toka hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuachane na hizo misaha. Huyu ni mteule wa Mungu, ni Samson. Ako kwa msichana ambaye hata hajaokoka, hajui Mungu, hajui Mungu wa Israeli. Ameingia katika hiyo nyumba, ameanza matendo ambayo hayafai na amesahau ni nini amebeba. Usiwahi sahau kila umebeba katika moyo wako, katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Umebeba Mungu mkuu, umebeba upako, mtoto wangu, umebeba utaua, umetiwa mafuta, Roho wa Mungu ako juu ya maisha yako. Wacha hizo vikao za wasioamini, wacha hizo vikao za wenye dhambi, mwenye ambaye unajua hakuna mahali pazuri anakupeleka. Atafadhali uendage kimansol peke yako, uko na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hauko peke yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kweli hauna mwingine ambao ako katika hii nyama mwenye ambaye anakupeleka katika njia mzuri, kama hauna kwa kweli, tembea na Mungu Baba, Mwana na Roho wa Mungu kuliko kuingia katika hawa marafiki ambao yenyewe watakupeleka pabaya. Hata kama uko kazini, labda umepata hiyo kibarua, hao unafanya na wao, usikubali mchezo wa maneno na wao, usikubali katika hiyo maneno mengi, maneno mengi, maneno mengi, hakukosangi dhambi. Bwana asifiwe,
Amen.
haleluya.
Amen.
Kutojielewa, kutojifahamu sisi ni kina nani, ni nini kinatoka katika kinywa chako, unaongea language gani, ni maneno gani unarushanga? Na katika kila neno we shall be judged. Chote kila tunaongea tutahukumiwa nacho. Ni nini unaongea hata na wale unafanya kazi na wao? Wakiingia kuongea mambo machafu, uko ndani unajichafua wewe mwenyewe, umejisahau wewe ni mteua, umesahau Roho wa Mungu ako juu yako. Anaitwa Roho Mtakatifu, anataka utakatifu wa maneno, wa matendo, wa mawazo. Roho zetu ziwe safi kwa sababu yeye ni mtakatifu. He is holy.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na lazima na sisi mienendo yetu yote, njia zetu zote ziwe takatifu mbele za Bwana.
Amen. Mm.
Na nimesema tena, maisha yako is in your hands. Ile decision uta make, hiyo ndio itakuongoza. Kama kweli kabisa uko na hiyo wazo ya kusimamisha nyumba yako, itasimama. Na kama kweli umeamua ianguke, itaanguka. Na wewe mwenyewe tu ndio utaiangusha. Wewe mwenyewe ndio utaisimamisha. Tuombe Bwana atupatie wisdom, atupatie hekima. Ndio kwa kila jambo, kwa ile hatua yoyote tutachukua katika maisha yetu, iwe ni ya kutufanya tuendelee, tusibomoe maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tusibomoe maisha yetu. Unapata vijana wamejiingiza kwa mambo mengi mabaya, machukizo. Umejisahau, umesahau Mungu alikuchagua, umesahau ni nini aliweka katika moyo wako, na umeachilia hicho kama hivyo tu Samson aliachilia. Na finally tunapata Biblia inatuambia ya kwamba ali make sure amemng'oa macho, akatoa siri zake. Umeenda umetolea mtu wa dunia siri zako, ati unamwambia ninaombaga nikifunga. Unafikiria ni kastori kazuri, ni kazuri sana, unamwelezea tena kuuliza, na mbona umekaa mzuri hivi, mbona unaongea vizuri hivi? Na anataka ajue venye atakupiga. Na wewe unamtolea, mimi ninakaaga kanisani mara nyingi. Mimi hata kuomba na kufunga, hiyo ndio desturi yangu. Ninapenda tu Mungu. Unafikiria ni kastori mzuri sana unapatia mtu mwenye hata hajui Mungu. Yeye hata hajui kufunga ni nini. Yeye hata hajui hata kuomba ni nini. Yeye hata hajui kukaa kanisani. Hata anakuuliza wewe unashinda Kukula unakula ni nini huna unashinda sababu yeye hata hawezi ona haja ya kukaa katika nyumba ya Mungu ukililia Mungu. Alafu sasa na make sure amekuwekea mtego kama hivyo tu Delila anawekea Samson mtego, anakuuliza na siku zako za kuomba ni zipi? Unamwambia ninaombanga Tuesday, Thursday na Saturday, siku tatu, ama ninaenda siku mbili. Hizo siku mbili tatu ana make sure hujaomba. Kama ulikuwa unafunga, hiyo siku ndio atapika vizuri sana na akuite. Na ukienda huko, badala ya kuwa umefunga, na hata labda ulikuwa umefunga utafungua sababu amepika vizuri sana, ndio ukule. Sababu ni adui, hataki uendelee na maombi. Ulimwambia ni Tuesday, Tuesday anakuambia twende tukatembee. Tuesday si twende, yani ana make sure uko busy kwa jambo fulani ndio usikue kwa maombi, kwa sababu ni adui. Wednesday ndio tunaendaga practice ya praise ya nini? Hiyo siku tunashinda kanisani. Ana make sure amekupangia hiyo siku Wednesday ndio usikue hapa, ndio uwe katika shughuli zingine ambazo hata sio za manufaa, hazina faida. Akuepukanishe tu na uwepo wa Mungu na njia za Mungu zile umezoea kukaa. Make sure umetoka katika uwepo wa Mungu. Na ndio sasa hapa Samson amefika. Amebembelezwa, amebembelezwa na Delila, amebembelezwa mpaka ametoa siri yake. Na akamwambia finally, mimi tangu ya kuzaliwa sijawahi wekwa wembe kwa hii kichwa yangu. Hizi unaona hizi nywele nimeshuka hivi hapa, nguvu zangu ndizo ziko hapa, na ninyolewe tu hivi nguvu zinaisha. Natoa siri. Bwana asifiwe. Angalia ni nani unaongea na yeye siri zako kuhusu mambo na Mungu. Angalia ni nani unashare na yeye. Adui yako huyu mwenye ambaye ako pande hii hata hajui Mungu ni nani, hata pende ukiendelea, hata pende ukikaa katika njia za Mungu. Amejua pale nguvu zako zinatokaga, hata za kujikalisha venye umejikalisha. Msichana mtakatifu, msichana wa kuheshimiwa, amejua sababu hizi nguvu za kukaa hivyo, za kukaa na dhambi, za kukaa katika utakatifu zinatokananga na ushirika wako na Mungu. Amejua na ata make sure amekata hizo waya, amekudisconnect ndio usiendelee na kukaa venye umekalishwa na Mungu. Na hivyo ndivyo Samson alifanyiwa, nguvu zake zikaisha. Na kutoka hapo maadui wenye ambao alikuwa apigane nao ndio hao wakaingia na wakamshika, wakamtoa macho na wakamfungia. Bwana asifiwe sana. Isifike hapo kwetu. Hiki ambacho Mungu ameweka katika mioyo yetu tulinde sana, tutunze sana, tusichukulie kama ni mchezo. Ni kitu cha dhamana na kinakaa kama yai, kinapoanguka kinaenda kabisa, huwezi kiokota tena. Mungu akitoka katika maisha yako kumpata tena ni vigumu. Na hata kama hiyo neema inaweza kuwa urudi tena, haiwezi kuwa kama vile ulikuwa hapo mbeleni. Tutunze. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hii neema imefika kwetu ya kwamba tuko katika nyumba ya Mungu, Mungu ametupatia hii neema hata ya kumtumikia. Wacheni tumtumikie kwa uaminifu, tumtumikie kwa kusimama imara, tusitingizwe na jambo lolote ambalo litakuja katika maisha yetu, na tusikubali ku exchange our birthright ambayo ni wokovu wetu na kitu kingine chochote kile, kama vile Esau ali exchange, aliuza. Tusikubali kuuza katika Genesis. Bwana asifiwe sana. Esau aliuza na akaona kama ni mchezo tu, aliona tu ni mchezo, akaona hii hata naweza peana na yawezekana nirudie tena, lakini hakuwa na nafasi ya kurudia tena. Kwa hivyo hii wokovu ambao tumepata tuulinde sana, tuulinde sana, ni wa dhamana, tusiuze. Mambo yatakuja, ni ibada tu, ni Msichana. Kama vile mchungaji alikuwa anatuambia, na unaona ni kama hata kanisani hakuna mwenye anaweza nioa hapa. Sasa ni nani atanioa sasa hapa? Ninachunguza macho kama dada, ndugu gani hapa? Na inakaa ni kama hakuna ndugu hapa kanisani. Nani alikwambia hii ndio kanisa peke yake? Kuna wadugu, kuna wadada ambao ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana, ambao Mungu ameweka kwa ajili yetu. Usiende kuuza hiyo birthright yako kwa mwenye ambaye humjui, humuelewi, hauko katika Mungu. Na tukaulizwa giza itapelekana aje na mwangaza? Haiwezekani. Ni kama mafuta na maji, hakuna siku ziliweza kumix. Na hivyo hivyo tu ndivyo tuko katika hawa watu ambao ni wetu tu, lakini tumeambiwa tuangalie. Bwana asifiwe sana. Tuchunge, utaichezea uchezee, na iwezekane hutaipata tena. Esau aliichezea, aliichezea, na ndugu yake akanyakua. Alijaribu kuitafuta kwa machozi, hakuipata tena mpaka wa leo, mpaka wa leo. Na sisi tuchunge hii kitu ambacho tumepewa neema ya kuipata, kwa sababu hii ni grace ambayo ni ya kipekee. Na niulize, kama sio grace, si watu wote wangekubali Mungu. Na angalia wale ambao hata wanakubali Mungu ndio wachache kuliko wenye ambao wamekataa Mungu. That means ni by the grace of God, ni kwa neema tumemwagiliwa na ikatufikia sisi. Na kwa sababu imetufikia mkiwa hata watoto wachanga hivi, wacheni tuishike kwa maana, tukimaanisha tusiichezee. Mahali popote tunaenda, tujitambulishe sisi ni wa pande hii. Kama vile unaonaga watu wa siasa wakisimama, kila mtu lazima ataje chama yake. Na sisi tusionee aibu hii chama yetu ambayo ni ya kiungu, ya wokovu. Kila mahali enda na useme nimeokoka. Na huo ndio utajiri ambao uko ndani hapa, umejaa hapa, ati ya kwamba nimeokoka na hapa sing'oki. Niko hapa, I'm here to stay. Katika wokovu hakuna mahali ninaenda. Ndio hata kama walikuwa na misaha, walikuwa wamepanga mambo mengi hapo, washindwe na kuyaendelesha, kwa sababu kunaye mwokovu hapa ambaye anaogopa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tutasimama na praise and worship. Tunaweza simama pamoja na sadaka zetu na zaka zetu ambazo tumekuja nazo katika nyumba ya Mungu. Baba, tunakushukuru. Praise and worship. Tutaomba kwa sababu ya sadaka zetu na zaka zetu, and then tunapoendelea na kutoa praise and worship, tuongoze na this song ya His Name is Jesus, na tutazidi na kubarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua, mtakatifu mwema, mtakatifu mwenye nguvu. Tunasema ni asante. Umetuongelesha kwa sauti ya kueleweka. Asante Roho wa Bwana sababu ya kutuwezesha na kusikia neno lako. Wewe ndiye hupiga muhuri neno lako, piga muhuri neno lako katika maisha yetu. Na Bwana, wacha neno lako lianguke katika mchanga ulio na rutuba ya kutosha, mahali pazuri ambapo hii mbegu Bwana itaanza kugerminate, Bwana, na italeta mazao yale ambayo unatarajia kutoka kwetu Bwana. Twakuomba utupe nguvu, utupe uwezo kama vijana. Neema yako na itutoshe Bwana. Wakati huu mgumu, wakati huu uko na shida nyingi kwa kila maisha ya mmoja wetu, wewe ndiye utatupigania Bwana, wewe ndiye utatushindania. Tazama tuwachanga tu, hatuna nguvu Bwana, hatuna uwezo. Wewe ndiye uwezo wetu, wewe ndiye uko nguvu zetu. Twakuomba utushike na mkono wako wa nguvu, na usikubali tuzame katika jaribu, usikubali tuzame katika shida, usikubali tuzame katika ugonjwa na maradhi, usikubali tuzame katika hali zote mbaya. Baba, tushikilie. Wewe ndiye mwenye uwezo wote, wewe ndiye mwenye nguvu zote. Tunakimbilia kwako kwa sababu usalama wetu uko kwako. Kusimama kwetu ni wewe utatuwezesha. Kushinda kwetu kuko mikononi mwako. Tupatie kushinda, tupatie neema ya kuendelea mbele katika wewe, tupatie neema hata ya kujifahamu na hata kujitambua zaidi sisi ni kina nani katika nyumba yako. Baba, utuwezeshe, utuonyeshe njia zako za haki na utakatifu. Uliwezesha wale walikuwa mbele zetu, ukawashindania hata wakati mgumu Bwana. Na sisi tunaamini ya kwamba nyakati kama na hizi ambazo hazieleweki, utatupa Roho wako atuongoze, utatupa Roho wako atuelekeze katika mapenzi yako Bwana. Tufiche chini ya mabawa zako, na usikubali adui achukue nafasi yoyote katika maisha yetu. Vita vyetu vyote ni wewe utapigana Bwana, hali zote ni wewe Bwana utaenda mbele zetu na utatuwezesha, utatushindania. Wewe ndiye ujuaye ya kesho yetu iko namna gani. Wewe ndiye ujuaye ni yapi yako mbele yetu hata siku ya kesho. Tunajipeana mikononi mwako tukikuomba Bwana ya kwamba utatushindania, utatuwezesha, mwenye nguvu, mwenye rehema, utatuangazia hata katika hii giza kubwa. Mwangaza wako utakuwa juu ya maisha yetu na tutafaulu kwa yote, kwa sababu wewe uko pamoja na sisi, uko kwa upande wetu Bwana, na ukiwa kwa upande wetu, ni nani atatuinukia? Ni nani atapigana na sisi? Mikononi mwako twajikabidhi. Baba, ninakuomba uenende pamoja na maisha ya hao watoto, wakitoka wakirudi, uwe na wao Bwana. Dadi, wawezeshe hata ku make decisions ambazo ni za faida katika maisha yao. Wawezeshe Bwana na wajaze na hekima yako ya kuweza kujenga maisha yao, ya kuweza kuendelesha maisha yao mbele, ya kuwasongesha katika hii maisha ya kila siku. Unawaelewa vyema, kilio cha kila mmoja unakielewa, unakifahamu. Kisikia Bwana, wapanguza machozi, panguza machozi katika mioyo yao, wape furaha yako Bwana, wape amani yako, wape ushindi wako, waje utawatuliza amani ipitayo amani yote katika dunia, achilia katika maisha yao Baba, washikilie, wasongeshe karibu na wewe, wasongeshe karibu na wewe, siwaachilie Bwana, siwaachilie, washikilie, kwa sababu ni wewe utawawezesha, ni wewe utawatia nguvu, watakuenenda katika njia za haki na utakatifu, sio kwa nguvu zao, lakini Bwana ni wewe utawawezesha, ni wewe utawawezesha, kwa sababu wewe ndiye nguvu zao, wewe ndiye matumaini yao Bwana. Na wakati huu wanaona ni kama wamefika mwisho.
Anza mwanzo mwingine na wao Bwana, ukiwatia nguvu na ukiwainua katika hali zote ambazo wanazozipitia. Baba, washikilie. Kule hakuna njia, fungua njia Bwana. Kule kuna kavu, kumekauka ni kama nyika Bwana, tengeneza njia huko Bwana, wacha chemichemi za maji ichipuke kule Bwana, watapata maji ya kunywa Bwana, katika jina la Yesu. Wabariki Bwana, walinde Bwana usiku na mchana, katika safari zao walinde, walinde na maovu yote, walinde na mabaya yote. Mkono wako uwe juu ya maisha yao, chote kile watakula, watakunywa, watavaa, kibarikiwe na wewe katika jina la Yesu. Ni wewe utawape Bwana, ni wewe utawalisha, ni wewe utakuwa mkate wao wa uzima, ni wewe utakuwa maji yao ya uzima Bwana. Hawataona kiu wakiwa ndani yako, hawataona njaa wakiwa ndani yako, kwa sababu utawashibisha Bwana, utawanywesha kwa mkono wako mkuu, kwa mkono wako wa nguvu Bwana, kwa ajili ya jina lako. Twakuinua Bwana, twakubariki. Bariki zaka zetu, bariki sadaka zetu, chochote kile mmoja wetu tumekuja nacho mbele zako Baba, tunaleta miguuni mwako, na tunaponyosha mikono yetu Bwana kuelekeza to the offering basket, oh God. May you arise in our lives, oh God. May you stretch your mighty holy hand upon our lives, oh God, and bless us according to your riches in glory, O God Almighty, in the mighty name of Jesus. Asante kwa sababu baraka zako ni za milele na haziongezi machozi katika maisha yetu. Twakuaminia yote Bwana, twakuamini kwa sababu wewe ndiye Mungu wa kuaminika. Sifa zote na heshima ni zako, uinuliwe hata milele. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Tutatoa sadaka zaka zetu na tuwe watu wa kufanya.